Leo tunasoma Suratu Alfajri. Suratu Alfajri makkiyatun. Suratu Alfajri ni sura iliyoteremshwa Maka, bimaana ni sura ya mwanzo, ni sura za mwanzo kabla ya hijra. Wa hiya tatahaddathu an umurin thalathatin raisiyatin, na sura hii inazungumzia mambo matatu ya msingi au mambo matatu makuu. Wahia, na mambo yenyewe matatu. Awalan, la mwanzo, dhikru qasasi baadhi al-umami almukadhibina lirusulillahi, mnatajwa visa vya baadhi ya umma zilizowakadhibisha mitume wa Allah. Ka qaumi Adin, kama watu wa Adi, wa Thamud, na watu wa Thamud, wa qaumi Firaun, na watu wa Firaun. Wa bayani ma halla bihim, na sura hii imebainisha kilichowasibu min aladhabi wadamari, katika adhabu za Allah na maangamizo. Bisababi tughyanihim, waliangamizwa kwa sababu ya upotovu wao. Aya zinazoelezea hayo, alam tara kaifa faala rabbuka biadin irama dhati limad na kuendelea. Thaniyan, mada ya pili katika sura hii, bayanu sunnati llahi taala fi ibtilai libadi fi hadhihi lhayati bilkhairi washarri. Aya zake zinabainisha dasturi ya Allah subhanahu wa taala au mwenendo wake wa kuwa watu walioweka duniani anawajaribu, anawapa mitihani fi hadhihi lhayati, katika maisha haya ya dunia, bilkhairi washarri. Allah hutupa hapa mitihani ya kheri na mitihani ya shari. Mitihani ya kheri ni kwenye yale mambo tunayoyapenda na kuyakimbilia kama cheo, mali, uongozi na mambo mengine. Afya ni mtihani, lakini kwenye jambo ambalo mtu analipenda. Na mitihani ya shari ni kwenye mambo ambayo tunayachukia kama maradhi, kukosa amani, umasikini na mambo mengine yanayofanana na hayo. Yote ni mtihani na yana malipo yake. Kwa hiyo anatujaribu Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha haya ya kwanza ya duniani, bil khairi wa sharri, kwa khairi na shari, wal ghina wal faqri, utajiri na ufakiri, wa tabi'ati linsani fi hubbihi shadidi lilmali. Pia aya hizi zinazungumzia tabia ya binadamu, anapenda mali sana, anapenda na yeye awe na maisha. Fa ama linsanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqah fayaqulu rabbi ahanan. Thalithan, jambo la tatu katika matatu yanayozungumzwa humu, al-akhiratu wa ahwaliha. Humu mna kadhia ya mambo ya akhira na mashaka yake, wa shadaidiha, na shida zake, wa inqisami nnasi yauma alqiyama. Pia aya hizi zinazungumzia mgawanyiko wa watu siku ya Kiyama, ila suadain wa ashqiya. Watu watagawanyika makundi makubwa mawili, wako waliofanikiwa na waliofeli, watakaokwenda peponi na watakaokwenda motoni. Wa bayani maali nafsi sharira. Pia aya za mwisho za sura hii zimebainisha matokeo ya nafsi mbaya zilizofanya shari hapa duniani. Wa nafsi lkarima, ikazungumza na upande wa pili nafsi tukufu zilizofanya kheri, alkhaira, nafsi teule zilizomudu maisha ya mtihani kufanya kheri kwenye mambo anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa wajia yaumaidhin bijahannam yaumaidhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati fayaumaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kwa muhtasari, Suratul Fajri iko hivyo. Tafsiri ya Suratul Fajri, mwanzo imeanza kama zilivyoanza sura nyingi za Maka kwa kiapo. Walfajri, hicho ni kiapo, Allah ameiapia alfajri. Walayalin ashri, na hicho ni kiapo, Allah ameziapia siku 10. Hadha qasamun, aya hizi ni kiapo, hiki ni kiapo Allah anaapa, walfajri walayalin ashri. Maanahu, maana yake Allah anasema uqsimu bidhawi subhi, ninauapia mwanga wa asubuhi, inda mutaridatihi dhulmata llaili, pale ambapo ukijichomoza mwanga wa asubuhi huwa unalifukuza giza la usiku. Wa bilayali lashri, na anaziapia Allah siku 10, almubarakati, siku zenye baraka nyingi, siku tukufu. Min awali Dhilhijja, siku zile 10 za mwanzo za mwezi wa mfunguo tatu, ndo ya layali na ashri zilizokusudiwa. Dhulhijja ni katika miezi mitukufu, lakini hizi siku zake za mwanzo ni tukufu za aina yake, zina utukufu wa aina yake. Allah akaziapia liannaha ayamu lishtighali biamali lhaji, kwa sababu siku hizi 10 ni siku ambazo watu wanajituma kufanya ibada ya hija au amali zinazofanywa ndani ya ibada ya hija. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, aqsama taala, ameapa Allah mtukufu, bilfajri, kuwapia wakati wa alfajri, lima fihi min khushu'i alqalbi, kwa sababu wakati huu nyoyo za waumini huwa zina unyenyekevu, kuna utulivu wa kiimani unapatikana wakati huu, na mtu anapofanya ibada zake zinakuwa za kiwango. Aqsama taala, ameapa Allah mtukufu, bilfajri, kuiapia alfajiri, lima fihi min khushu'i alqalbi, kwa kile kinachopatikanwa ndani ya wakati wa alfajiri ya unyenyekevu wa moyo, fi hadarati rabbi, moyo unaoelekezwa kwenye hadhara ya Mola mlezi. Wabilayali alfadila wabilayali alfadilati almubaraka, halafu pia Allah akaziapia siku 10 tukufu zenye baraka. Wahia, na siku hizo, ashru Dhilhijja, ni siku 10 za mwanzo wa mwezi wa mfunguo tatu, mwezi mosi mpaka mwezi 10. Liannaha, kwa sababu siku hizi ameziapia Allah siku hizi, afdalu ayami sanati, hizi siku 10 za mfunguo tatu ni siku bora kuliko siku za mwaka mzima. Yani hata Lailatul Qadri hapo haioni ndani. Siku hizi 10 ni siku bora katika siku zinazopatikanwa ndani ya mwaka mzima, kama thabata fi sahihi al-Bukhari, kama ilivyothibiti hadithi katika sahihi al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi hiyo, ma min ayamin, hakuna siku katika mwaka, alamalu salihu ahabbu ila Allahi fihinna, amali njema inapendeza zaidi kwa Allah katika siku hizo, min hadhihi alayami, kuliko siku hizi 10 za mfunguo tatu. Hakuna siku ndani ya mwaka ambazo anapofanya mtu amali njema zina thamani zaidi mbele ya Allah kuliko amali zinazofanywa ndani ya siku hizi 10. Kwa hiyo mtu ajitume kufanya kheri katika hizi siku 10 kama tunavyojituma kuitafuta Lailatul Qadri na kama tunavyojituma kufanya amali nyingi za kheri katika miezi mitukufu kwa ujumla wake. Hizi siku 10 muhimu sana, muumini asizembee, anufaike nazo, Afanye mambo mengi ya kheri ambayo malipo yake yanalipwa kwa viwango vya ziada za juu kabisa. Yani maana yake ashru Dhilhijja ni siku 10 za mwanzo za mwezi wa mfunguo tatu. Qalu, Mtume aliposema maneno hayo, waliokuwepo mbele yake masahaba walimuuliza, kasema amali, hakuna siku ambayo amali njema ina fadhila zaidi na inapendeza zaidi kwa Allah kuliko amali inayofanywa kwenye siku hizi. Qalu, masahaba wakasema, walal jihadu fi sabilillah, ina maana amali ya siku hizi ina fadhila kuliko jihadi mtu anayopigana kwa ajili ya Allah. Qala, Mtume akasema naam, walal jihadu fi sabilillahi, amali ya siku hizi ni bora kuliko jihadi fi sabilillah, ila isipokuwa jihadi iwe hivi, jihadi itakayokuwa bora kuliko amali ya siku hizi za mfunguo tatu, rajulan kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji min dhalika bishai, labda hatopitwa mtu aliyeshiriki jihadi, katoka kwenda vitani na mali yake na nafsi yake, halafu hakurudi na chochote, yani mali yake imekwenda na roho yake ikatoka huko vitani. Huyu daraja yake ni kubwa kuliko aliyefanya ibada kwenye hizi siku. Huyu labda ndo atakuwa kamzidi aliyefanya ibada kwenye siku hizi. Mtu aliyetoka fi sabilillahi kwa ikhlasi kabisa na mali yake na nafsi yake vyote, hakukurudi kitu, mali ikaenda na roho yake ikaenda. Kwa hiyo ni kiapo Allah kaapia alfajiri kwa sababu ya hadhi yake, akaziapia na hizi siku 10 za mfunguo tatu kwa sababu ya hadhi yake. Washafi walwatri pia ni viapo Allah ameapa. Washafi anaziapia nambari shufa, walwatri na anaziapia nambari witri. Nambari shufa ni zile nambari zikigawiwa kwa mbili zinakuwa hisabu iko sawa sawa, hakuna kinachobaki. Na nambari witri ni zile ambazo zikigawiwa kwa mbili huwa kuna kinachobakia, unapata fraction. Shufa ni kama 2, 4, 6, 8, 10 na kuendelea. Na witri ni 1, 3, 5, 7, 9 na kuendelea. Kwa hiyo Allah pia kaapia mahesabu namba hizo, odd numbers na even numbers. Yani wa uqsimu bizauji wal fardi, ninaapia na zauji na fardi, ndio hiyo shafai wal watri. Zauj bimaana kitu kikigawa kwa mbili kinagawika sawa sawa. Mbili ukigawa kwa mbili unapata moja, hapabaki kitu. Nne ukagawa kwa mbili unapata mbili, hapabaki kitu. Hesabu nyepesi tu inakuwa. Lakini tatu ukagawa kwa mbili unapata moja na moja, moja inabaki. Sasa hii moja lazima uivunje, uweke nusu huku na nusu huku, fraction hiyo tayari. Umefahamiana eh? Kwa hiyo Allah ameapia mahesabu, nambari, tarakimu zinazogawika kwa mbili bila kubakia na zile ambazo hazigawiki kwa mbili pasi na kubakia, ameziapia Allah subhanahu wa ta'ala. Min kulli shay'in, kwenye kila kitu, sio figa tu peke yake nambari, kila kitu ambacho kiko katika mtindo wa jozi au mtindo huo wa fardi. Fakaannahu ta'ala aqsama bikulli shay'in, kwa maneno hayo machache inamaanisha Allah amekiapia kila kitu hapa ulimwenguni, kila kitu keshakiapia. Kwa kusema maneno wa shafi wal watri, ameapia kila kitu. Lianna al-ashyaa, kwa sababu vitu vyote vilivyopo duniani, imma zaujun wa imma fardun, aidha vitakuwa ni odd au even, au huwa qasamun, au itakuwa Allah ameapa kiapo hicho bil khalqi wal khaliq, ameviapia viumbwa akajiapa na yeye muumbaji. Viumbwa viko vingi vinagawika, muumba yuko mmoja peke yake, wahdahu la sharika lahu. Au inaweza ikawa ina maana hiyo, Allah ameviapia viumbe Halafu akajiapa na yeye muumbaji. Viumbe utapata dume na jike, nyeusi nyeupe, kweli na uongo, juu na chini, mashariki magharibi, viko hivyo. Lakini Allah yeye yuko mmoja peke yake, hana mwenza, hana mshirika. Kwa hiyo shekhe anasema pia inaweza ikawa ina maana hiyo kwamba kakusudia Allah kukiapia kila kitu katika viumbe wake na yeye mwenyewe muumba. Fa inna Allaha ta'ala wahidun watrun, kwa sababu Allah ni mmoja, yeye atakuwa ni witri. Wal makhluqatu, lakini vilivyoumbwa, dhakarun wa untha, unapata dume na jike, hiyo ni shafai. Wallailu wan nahar, au utapata usiku na mchana, hiyo itakuwa ni shafai. Kwa hiyo Allah ameapa washafai walwatri. Wallaili idha yasr, halafu ameua pia na usiku pale unapotoweka, ndo hiyo hiyo alfajiri. Wallailu idha yasri, ninauapia usiku pale unapotoweka, unapoenda zake. Mnakaa ndani ya usiku wenu baada ya magharibi, halafu kuna kuja kipindi mashariki kuna chomoza weupe, unafukuza giza la usiku. Kwa hiyo usiku unaondoka, unaingia mchana. Kipindi hicho Allah pia amekiapia, yani wa uqsimu billaili idha yamdi biharakati lkauni alajiba, ninauapia usiku pale unapotoweka na harakati za ulimwengu za kustaajabisha kabisa. Watu wanajituma mchana mpaka wanachoka, usiku kila mmoja anarudi kwenye mahala pake pa kupumzika. Na wanyama hivyo hivyo wanahangaika mchana kuendesha maisha, usiku kila mmoja hurudi sehemu yake ya kupumzika. Lakini mchana ukija wanarudi tena kwenye harakati, usiku ukija wanaenda kwenye mapumziko. Kwa hiyo Allah ameuapia usiku pale unapotoweka, ukaachia na kuruhusu mchana utawale, viumbe wende kwenye harakati zao. Wataqyidi bisiryanihi lima fihi min waduhi dalala ala kamali alqudra wa wafuri ni'ma. Taqyidi, tegemezi, fi waduhi dalala, katika hizi dalili za vitu alivyovitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi kavitaja kwa maana na hikma maalumu. Kwa hivyo kutegemeshea maneno yake kwenye vitu hivi inatuelekeza sisi kamalu qudratillahi, ule ukamilifu wa uwezo wa Allah. Vyote mnavyoviona na jinsi vinavyobadilika badilika, haya ni makadirio yana mwenyewe aliyekadiria, ni mipango, yupo mpangaji. Nyinyi viumbe munaonyeshwa na mnajulishwa mjue ukamilifu, ujuzi, uwezo wa aliyeratibu mambo hayo, na yanaenda bila ya makosa. Siku zote mnaishi ndani ya mchana na usiku, alfajiri na jioni. Siku zote maisha yenu yako hivyo, hakuna makosa kwenye mpangilio huo. Aliyeratibu hivyo vitu ana uwezo mkubwa, mnapaswa mfahamu hivyo. Wawafuri neema, na pia katika kuratibu kwake nyinyi viumbe mnapata neema nyingi. Vyote hivyo alivyoratibu kwenu nyinyi vina manufaa, na hakuna anayeweza kukataa manufaa yanayopatikana kwenye vitu hivyo. Na ndo maana baada ya kutujuza kwamba kavia pia hivyo vitu kwa umuhimu wake na kwa manufaa yake, halafu mwisho anauliza swali Allah subhanahu wa ta'ala, hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, hivi kama nyinyi mna akili, hal fi dhalika, hivi katika viapo hivyo nilivyowapa, qasamun, kuna kiapo ambacho kina mguso, kimewagusa, mmefahamu uzito wake, lidhi hijrin, kwa mtu mwenye akili. Kati yenu anaweza akakaa mtu akasema, hapa Allah akasema maneno, hapa kaapa, maneno yana uzito. Hivi kuna mtu mwenye akili anayefahamu siri ya viapo hivyo? Hal fi dhalika, hivi tuseme katika viapo vilivyoapwa hapo, qasamun, Kuna kiapo ambacho kimemgusa yoyote lidhi hijrin, mwenye akili? Kuna mtu mwenye akili kaona kuna msingi wa kuwapiwa vitu vilivyoapiwa? Hao ndo mnabaki mnaona tu maneno yamewekwa bure bure kama hayana maana. Yani maana yake, hal fi ma dhukira min al ashiyai, je, katika vitu vilivyotajwa hapo, qasamun muqni'un, mumeona nyinyi kiapo kinachomkinaisha mtu akajua hapa kweli Allah kaapa kwa kitu chenye umuhimu. Lidhi lubbin wa aqlin, kwa mtu mwenye ubongo uliosalama na mwenye akili nzuri. Kuna mtu kafahamu hapa kwamba Allah kaapia vitu vya maana, au hamuelewi kitu ndo mpompo tu? Walistifhamu, hili ni suala Allah kauliza, hal fi dhalika qasamun lidhi hijrin, katika maneno yaliyotumika hapo kuna kiapo kilichomgusa mwenye akili kati yenu? Bila shaka kipo au vipo. Walistifhamu, na suala hili takririyun, ni suala la kukiri, sio suala unalotakiwa ujibu. Yani hilo maana yake maneno hayo aliyosema Allah katika swali lake, maana hivi ni viapo ambavyo vimeenda mno katika umakini, uzito alivyoviapia hapa Allah. Takririyu manake ni statement, sio question. Lifakhamati sha'ni al-umuri almuqsamu biha, kwa sababu ya uzito wa vitu vilivyotumika kama viapo. Ni vitu vya maana sana, vina umuhimu mkubwa. Kaannahu yaqulu, kama kwamba Allah anasema inna hadha laqasamun adhimun, wallahi kiapo kilichoapwa hapa wallahi ni kiapo kikubwa. Inda dhawil uquli wal albabi, kwa watu ambao wenye akili na wana ubongo uliokuwa uko salama haujaharibika. Ni kwamba anathibitisha inna hadha laqasamun adhimun, wallahi kiapo kilichoapwa hapa ni kikubwa. Inda dhawil uquli wal albabi, kwa wale wenye akili na ubongo uliokuwa uko salama. Faman kana dha lubin, kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana ubongo ulio salama unafanya kazi sawasawa, wa aqlin, na mtu yoyote mwenye akili nzuri, alima anna ma aqsama Allahu azza wa jalla bihi, atajua kwamba hivi vitu ambavyo Allah mwenye nguvu na utukufu ameviapia, min hadhihi al-ashya, katika vitu vilivyoko hapa, fiha ajaibun, vyote vina maajabu, vinashangaza. Viapo vyote vilivyotumika ndani yake ukizingatia muna maajabu, vitu sio vya kawaida. Wadalailun, na ndani yake muna dalili, tadullu ala tauhidihi wa rububiyatihi taala, kuna dalili zinazoonyesha kwamba Allah ni mmoja ndo anayeendesha mambo yote haya, na yeye ndiye anayestahiki kuwa ni Rabbu kwa viumbe wake, Bwana mlezi mwenye kukidhi, kukimu, kusimamia mahitaji yake, mahitaji ya viumbe wake. Mwenye akili atafahamu hivyo. Kuja kwa usiku na mchana ni kwa manufaa ya viumbe, kubadilika kwa nyakati ni kwa manufaa ya viumbe. Kwa hiyo mwenye akili akizingatia, anajua hivi vitu vinafanyika nyakati tofauti, lakini mpangaji na mratibu ni mmoja, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa haqiqun bi an yuqsamu bihi, kwa hiyo hivi vitu vinastahiki viapiwe. Viapo vilivyotumika kwa kuapiwa vitu hivi viko sawasawa. Lidalalatihi, kwa dalili zake, ala lilahi alkhaliqi alazimi, juu ya Allah muumba aliye mkuu, ndiye anayemiliki, mwenye kusarifu na kuendesha vitu hivyo. Qala al-Qurtubi, amesema Imam Qurtubi, mmoja katika watu waliotafsiri Qur'ani. Kwenye aya hii Qurtubi amesema qad yuqsimu Allahu bi asma'ihi wa sifatihi liilmihi, Allah mara nyingine huwapa kuyatumia majina yake na sifa zake kwa ilmu yake, Anajua anachokiapia akiapa. Wayuqsimu biafalihi liqudratihi, mara nyingine huapa kwa kazi zake alizozifanya, akatuthibitishia uwezo alionao. Tukiviona alivyovifanya tunaweza tukakadiria uwezo wa mfanyaji ukoje. Wezingatia tu vilivyoumbwa ulimwenguni, utajua nguvu na uwezo wa muumba kama una akili. Ndo alivyosema Qurtubi. Kama qala taala, kwa mfano kama alivyosema Allah subhanahu wa taala, wama khalaqa dhakara wal untha, kwenye sura tuliyopita huko nyuma, Suratul Laili, ninamuapa aliyeumba ulimwenguni vitu viume na vike. Ulimwengu unaenda, miaka inakatika, bado upo, vitu vinaendelea kuwepo kwa sababu ya uwezo wa muendeshaji wa ulimwengu kwa kuumba viumbe vidume na vike. Aya ya 10 ya Suratu Shura, Allah amesema fatiru samawati wal ardi, mwanzilishi, initiator wa mbingu na vilivyoko mbinguni na ardhi na vilivyopo ardhini. Jaala lakum min anfusikum azwaja, kwa uwezo wake mwanzilishi wa ulimwengu na vilivyomo amekufanyeni nyinyi wanadamu muko wanaume na wanawake. Jaala lakum min anfusikum azwaja, amekujalieni nyinyi wanadamu nyinyi wenyewe mko wanaume na wanawake. Wa minal an'ami azwaja, hata wanyama pia amewaumba madume na majike. Yadhraukum fihi, kafanya hivi kwamba ndo njia ya kukuenezeni, kukuzalisheni. Siku zinaenda na kiumbe yoyote huwa anapita hatua mbalimbali, anaanza mchanga, anakuwa mpaka anafikia utu uzima, anazeeka, mwisho wake ni kifo. Kama wangelikufa wa awali hakuna tena wengine, dunia ndo ingekuwa imemalizika. Lakini dunia ina umri mrefu, mamilioni ya miaka imeshapita, na tuliopo sasa ndo kwanza tunaiona mpya, tunaipapatikia tu. Wanazaliwa wanaozaliwa, wanakufa wanaokufa. Ni kwa sababu ya uwezo wa Muumba, kafanya a long period of time, lakini iwe in use, iwe active. Wanaume na wanawake, panapatikana kizazi. Mabingwa wa sasa mnasema fanyeni tu ndoa za jinsia moja, sijui kama kizazi kwa njia hiyo kitapatikana. Dume na dume yaoane, jike na jike yaoane, sio mpango wa Muumba. Jaala lakum min anfusikum azwaja, amekufanyeni nyinyi wenyewe binadamu madume na majike. Wa minal an'ami azwaja, hata na wanyama amewafanya madume na majike, na miti na mimea ndio iko hivyo hivyo. Lazima ili papatikane reproduction, lazima pawe na mbegu za kiume na mbegu za kike. Yadhraukum fihi, anakuzalisheni kwa njia hiyo. Maisha yanaenda, siku zinakatika, na bado dunia inaonekana iko active. Laisa kamithlihi shay'un, yeye Mola wenu hafanani na chochote katika mnavyovijua. Wa huwa samiul basir, ingawa anasikia na anaona, lakini hasikii kama mnavyosikia nyinyi, lazima uwe na masikio. Wala haoni kama mnavyoona nyinyi kwa macho yenu mawili mawili. Yeye yupo, anasikia na anaona. Kwa hiyo kwa kutaja vinavyoonekanwa alivyovifanya, wenye akili salama watamfahamu mfanyaji na watajua uwezo wake. Kwa hiyo yuqsimu biafalihi, Allah mara nyingine huapa kwa vitendo vyake, mara nyingine huapa kwa majina yake na sifa zake, mara nyingine huapa kwa vitendo, yani kazi zake alizozifanya. Liqudratihi, nyinyi msome uwezo wake kwa kupitia kazi alizozifanya. Kama qala taala, wama khalaqa dhakara wal untha, kama Allah alivyosema, ninamuapa aliyeumba kiume na kike kila kitu. Wayuqsimu bimaf'ulatihi, na mara nyingine pia huwapa kwa maf'ul alivyovifanya Na vile ambavyo ni athari alivyovifanya. Liajaibi sunaihi, hapa huwa anatuonyesha maajabu ya kazi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kaumba binadamu, lakini hebu angalia maajabu anayoyafanya binadamu kwenye ulimwengu leo. Malaika hawafanyi, hawana mipango ya maendeleo, masala ya engineering kama tulivyonayo sisi. Tumebuni hichi, tumetengeneza hichi, tumetengeneza hichi. Haina maana huyo muumba tumemzidi uwezo au elimu, hapana. Angalia kilichotokea, mazao ya kazi ya Allah, basi wewe utaona maajabu ya alichokifanya Allah. Mtu anakaa akashangaa na akasifu saa yake ya mkononi, hii saa bwana sio kama madude yenu hayo. Anajifaharisha kwa kitu wala hakufanya yeye, kanunua dukani darajani. Kitu kafanya Mjapani, kafanya Mchina, lakini wewe unahusudu kazi aliyofanya binadamu mwenzio, wewe huiwezi. Sasa huyu aliyefanya hii kazi, yeye mwenyewe ni kazi ya aliyefanya kazi kumtengeneza yeye. Mnaona hivyo? Unakaa una enjoy, unalisifu gari lako. Katika gari hii, gari bwana, gari wamekaa watu kama wewe, tena wapumbavu, akili hawana, Mungu wao hawamjui. Wakatengeneza injini imara, iko vizuri na hivi na hivi. Msifu Muumba, usimwangalie kiumbe. Kiumbe ukimuona ujue uwezo wa Muumba. Kazi ya kiumbe ukiiona ikufundishe uwezo wa Muumba. Imefahamika? Ndo hiyo maana yake, ndo hikma yake. Ndo maana kauliza, kuna kiapo kinachomgusa mtu hapo? Mmefahamu chochote? Kama qala, kama vile Allah alivyosema, washamsi wa duhaha, ninaliapa jua na mwangaza wake. Mwanga ni production ya lile jua, jua linatoa mwanga, lakini Allah kaliapia jua lenyewe aliloliumba na kinachotokana na jua pia. Wasamai watariqi, halafu akasema naziapia mbingu na kile ambacho huja usiku alafu kikatoweka. Walfajri wa layalin ashri, hapa ameapia alfajiri na ndani ya alfajiri baada ya alfajiri akaziapia na siku 10 zinazopatikana katika moja ya miezi ya mwaka. Wajawabu alqasam ala kulli hali, hivyo ni viapo. Jawabu ya viapo hivi mahdhufun, haikuandikwa. Aya nyingine huapa alafu akaweka Allah jawabu alqasam. Hapa kaapa, baada ya viapo hakuna chochote alichokisema kama hii ndo jawabu ya kiapo hichi nilichoapa. Wajawabu alqasam mahdhufun, jawabu ya kiapo kwenye viapo hivi kimaandishi haipo, huwezi ukasema hii ndo jawabu alqasam. Takdiruhu, lakini kwa mwenye kuzingatia huyo Dhilhijri anapaswa kukadiria. Kwa nini Allah kaapa? Kaapa kuthibitisha nini? Takdiruhu, makadirio ya jawabu ya viapo hivi ni kwamba sisi akilini mwetu tunapaswa kutengeneza dhana hii, wa rabbi hadhihi al-ashyai, ninamuapa Mola wa vitu hivi alivyovitaja hapa, la yuadhabanna al-kuffaru, wallahi makafiri wataadhibiwa. Hivi vitu makafiri wanaviona, wanacheza navyo, na mfano nilotoa ndo huo, wanafanya mambo ya ajabu ajabu makafiri kwa uwezo waliopewa na Muumba, alafu Muumba wao hawamtambui, wananufaika na neema zake, alafu wao wanamkana, wanamkataa, hawamtambui. Kwa hiyo Allah amesema kwa makadirio, la yuadhabanna alkufaru, wallahi makafiri wataadhibiwa. Haiwi wachezee neema za Allah, wafanye fujo, halafu na huko wakapate salama, haiwezekani. Wataadhibiwa makafiri. Ishara ya kwamba hii ndo jawabu alqasam ni aya zinazofuata huko mbele za kutajwa watu wa kina Adi, ni mataifa makubwa, super powers kwa wakati wao. Allah kawaneemesha, wamecheza na neema za Allah halafu wakamkufuru, wameishia vibaya, kawaangamiza duniani na akhera kawaahidi adhabu kali. Kwa hiyo na makafiri wa leo nao mpaka watakaozaliwa watakaokuja baadaye, Allah hatowaacha hivi hivi salama, kwa sababu kasema tabia ya ukafiri hapendi. In takfuru, kama nyinyi binadamu mtaamua kukufuru, fa inna Allaha ghaniyun ankum, hamumdhuru Allah chochote, kwa sababu Allah ni mkwasi, anajitegemea, hategemei chochote kutoka kwenu, wala hadhuriwi na chochote katika shari zenu. Lakini kilichopo, wala yarda liibadihi lkufra, Allah haridhiki, hayuko radhi kiumbe wake, mja wake kamuumba, kamuandaa vizuri, anamhudumia, halafu akawa kafiri. Hili Allah haridhiki nalo. Sasa matokeo ya kwamba haridhiki halitoishia hivi hivi, lazima atatoa punishment. La yarda liibadihi lkufra, Allah haridhii ukafiri, upinzani kwa viumbe wake mwenyewe, waja wake mwenyewe, haridhiki hivyo. Wa in tashkuru, kama mtaonyesha shukurani mkafanya vyema atakavyo, yardahu lakum, hili ndo analoridhia kwenu. Mkitaka radhi yake muwe na shukurani, sio kufurani. Msimkufuru, mumshukuru. Ndo mkitaka radhi yake mtapata radhi yake. Mukimkufuru hayuko radhi na nyinyi, na kama hayuko radhi atatoa punishment baadaye. Kwa hiyo jawabu alqasam kwa kukadiria, la yuadhabanna alkufar, wallahi wataadhibiwa makafiri. Wayadullu alaihi qauluhu, dalili inayotuonyesha kwamba hii ndo makadirio ya jawabu alqasam alivyosema kwenye aya zifuatazo: alam tara kaifa faala rabbuka biad, hukuona namna gani Mola wako alivyowafanya watu wa Adi, makafiri waliopita. Sasa hawa wana maajabu gani? Waachiwe wapete tu, halafu hiyo imeisha? Haiwezekani. Wache wakufuru, wafanye jeuri, wataadhibiwa kama walivyoadhibiwa wengine. Ndo maana yake. Alam tara kaifa faala rabbuka biadin, huoni namna gani alivyowafanya Mola wako watu wa Adi. Ni taifa kubwa la watu wenye nguvu, wamediriki kusema, kumwambia mtume wao, man ashaddu minna quwwa, wewe Hudi unatuambia tutaadhibiwa, kuna anayeweza kutuadhibu sisi? Nani anatuzidi kwa nguvu sisi? Hasa viumbe wanasema hakuna anayewazidi kwa nguvu, basi hata muumba wao watamshinda wao kwa nguvu? Haiwezekani. Yani maana yake, alam yablughuka ya Muhammadun, haijakufikia taarifa ewe Muhammad, wayasilu ila ilmika, au hujapata taaluma ya habari hii. Madha faala Allahu biadin qaumi Hud, hujasikia au hujasoma ukaelewa Allah aliwafanya nini watu wa Hud, watu wa Adi ambao wamepelekewa mtume wao anaitwa Hud. Hujapata taarifa za matukio yaliyowasibu. Sasa je, hawa wanaokusumbua wewe wana maajabu gani kuwa wakusumbue alafu wabaki salama? Wataadhibiwa tu. Iram, hawa watu wa Adi ni watu, taifa lao lilikuwa linaitwa Iram, ni watu wa Iram. Dhati limadi, walikuwa ni wataalamu wa majenzi, wahandisi wa kujenga. Walijenga majumba marefu marefu, skyscrapers wakati huo. Sasa nyinyi mna krini, mna kila kitu, mna lifti. Wao majumba hayo marefu walikuwa wanatumia zana gani kwa wakati wao? Bila shaka walikuwa wana taaluma, walikuwa na teknolojia ya wakati wao, wakafanya maajabu katika hii dunia. Allah kawaangamiza na kazi zao. Iram, hao ni watu wa Iram, dhatil imad, walokuwa na majengo marefu kwenda juu, walikuwa wanatumia space. Adan, hawa ni watu wa Ad. Adan alula, watu wa Adi wa mwanzo. Baada ya kuangamizwa walioangamizwa, walibaki wachache waliookolewa na mtume wao. Hao ndo watakuwa Adi wa baadaye, lakini Adi wa mwanzo waliteketezwa wote, taifa zima. Ahlu Iram, hawa ni watu wa eneo la Iram. Dhatul binai rafii, eneo hilo lilikuwa lina majengo yaliyopanda juu, walitumia space vizuri.
Wakajenga majumba marefu kwenda juu. Alladhina, hawa ni watu ambao kanu yaskununa bil ahqafi, walikuwa wanakaa katika majangwa, maeneo yenye miinuko miinuko, baina Oman wa Hadhramaut, baina ya Omani na Hadhramaut, mwelekeo wa maeneo ya kwa Washihiri huku Yemen, maeneo hayo hapo ndo walikuwepo hao watu. Kwa wakati wao ni super power, wana taifa lenye nguvu, wana jeshi imara. Mtume wao kawaambia, wa idha batashtum batashtum jabbarin, nyinyi mkipambana na maadui zenu mnapambana kibabe. Allah amekupeni neema nyingi, basi hata shukurani hamna. Ndo wakatamka maneno ya jeuri mengi tu, na hawakumsikiliza wala hawakumuheshimu mtume wao. Allati, hawa watu wa Iram ni watu ambao lam yukhlaq mithluha fil bilad, hawajaumbwapo tena mfano wao katika miji mingine, ni watu wa aina yake. Allati, hawa ni watu ambao lam yukhlaq, hawajaumbwapo tena, Allah hajaumba tena mithluha, mfano wa watu hao, fil biladi, katika miji mingine, kwenye zama zilizofuata baada ya wao, hajaumba tena Allah kama hao. Ndo dunia kila ikienda, kila siku watu tunaokuja tunapungua kimo, tunapungua unene, umri wetu unakuwa mfupi. Hiyo mijitu ya siku hizo inaishi miaka mingi, halafu mtu kapanda juu, na kazi ndo hizo walizokuwa wanazifanya. Maajabu kabisa yalikuwa, mali nyingi walikuwa nazo, jeshi kubwa wakatengeneza, wababe walikuwa. Allah anasema hajaumba tena kama hao. Waliofuata walikuwa wanapungua pungua kidogo. Yani tilka alqabila, kabila hili analolizungumzia Allah hapa, allati ni kabila ambalo lam yakhluqi llahu mithlahum fi quwwatihim, Allah hajaumba tena watu kama hawa kwa mnasaba na nguvu zao, hajawaumba watu wenye nguvu kama hawa. Washiddatihim, na ujasiri wao au ukali wao kwenye mapambano na kazi wanazofanya, Allah hajaumba tena mfano wa hao. Wadhakhamati ajsamihim, na maumbo yao yalivyokuwa makubwa, Allah ametupunguza baada ya hapo, hajaumba tena Allah watu wenye maumbo makubwa kama hao. Walmaqsudu, makusudio ya Allah kusema hivi, hawa ni watu ambao hawajaumbwa tena katika miji mingine. Makusudio yake min dhalika, kwa Allah kusema kauli hiyo, takhwifu ahli Maka, anawahofisha watu wa Maka. Nyinyi mnayemsumbua huyu mtume wa mwisho, nyie kama nani? Nyie hamjapewa chochote katika walivyopewa wenzenu waliopita kabla yenu, na hao wababe waliopita kabla yenu nimewaangamiza. Nyinyi mnasumbua nini? Mnajivunia kipi? Ni watu wa kupulizwa mkateketea tu mara moja, hamna kitu. Kama ni kwa kujisifia umbo, mali, umri mkubwa, wajisifie wa zamani, nao wameteketea, sio nyinyi. Nyinyi mnajivunia nini? Ndo makusudio ya hili swala. Anaulizwa Mtume, na kila anayesikia hili swali anaulizwa na yeye, alam tara kaifa faala rabbuka biad, hujaona namna gani Mola wako alivyowafanya watu wa Adi? Na ukatolewa huo wasifu ili sisi tutengeneze picha. Hawa watu hawakuwa watu wa kitoto, walikuwa watu tofauti na sisi. Nguvu walikuwa na nguvu zaidi, maumbo walikuwa na miili mikubwa, wamepanda juu, wapana, hawafanani na sisi. Sasa sisi hatupaswi hasa kuwa makafiri, kwa sababu adhabu ya Allah hatuiwezi. Hao waliokuwa na ubabe wamekwenda na maji, upepo tu umewaangamiza. Silaha iliyotumika kuwaangamiza watu hao wababe ni upepo uliovuma kwa muda wa wiki moja. Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma, ni wiki moja, siku 7 na michana 8 mfululizo, upepo unavuma bila ya kupungua kasi.
Hakubakia mtu. Kwa hiyo Allah anasema, anatoa taarifa hizi kuwahofisha makafiri wa sasa ambao nguvu hawana, watu duni vifyefye tu. Bima sana, anatupa taarifa Allah ya alichokifanya, yani walmaqsudu min dhalika, makusudio ya Allah kutupa taarifa hiyo, takhwifu ahli Maka, kwanza ni kuwahofisha watu wa Maka waliokuwa wanamsumbua Mtume Muhammad. Anawatahadharisha bima sana Allahu taala biadin, waangalie Allah alichokifanya kuwafanyia wababe wa Adi. Wa kaifa ahlakahum, anawapa wasifu wa adhabu aliyoitumia kuwaangamizia. Wakanu, na walikuwa hao watu wa Adi, atwalu amaran, ni watu walioishi umri mrefu, walikaa sana katika dunia hii. Wa ashadda quwwatin, na ni watu waliokuwa na nguvu sana, min kufari Maka, kuliko makafiri wa Maka. Makafiri wa Maka umri wake mtu sana miaka 60, kama mtume wetu kafa na miaka 63, anayevuka 80 wachache. Hawana muda wa kukaa duniani, wanajivunia nini? Nguvu zao, mtu hata kubeba kilo 10 mushkeli. Mwenye nguvu wao anaweza akabeba kilo 50 kujitwika mwenyewe. Maana kanuni ya kimaumbile, kama si wale watu wanaofanya mazoezi ya ziada ya kubeba vyuma, mtu yoyote hawezi kubeba mzigo uliomzidi yeye uzito. Kama wewe una kilo 60, unaweza ukajitutumua ukajitwika mwenyewe kilo 60. Zaidi ya hapo si rahisi. Hawa walikuwa wana nguvu wanaozungumzwa, wamefanya kazi za ajabu mpaka wasifu wa majengo yao mnaambiwa wakitumia space wakaenda juu. Hasa hawa wa Maka wao wamekifanya kipi? Kiburi kile wamekitoa wapi? Qala Ibn Kathirin, amesema mwana wa chuoni mtafsiri wa Qur'ani Ibn Kathiri kwenye tafsiri yake kwenye aya hii, Ibn Kathiri amesema wa haulai, hawa adunil ula, ni wale Adi wa mwanzo walioangamizwa. Wa humu alladhina ba'atha Allahu fihim rasulahu Huda, hawa ni watu ambao Allah aliwatumia mtume wake Hud, katumwa Hudi kwenye taifa hilo, alayhi salam, amani ya Allah iwe juu yake mtume Hud. Fakadhabuhu, hao watu wakamkadhibisha mtume wao. Wakhalafuhu, wakafanya tofauti na alivyowaagiza, maana wamehitilafiana naye, yeye kawaagiza vingine, wao wakawa na misimamo yao na mazoea yao, hawakutaka kubadilika. Wakanu utatan mutamaridina jabbarin, walikuwa ni watu watata sana, jeuri sana, wamepitiliza katika dharau na jeuri, na ni wababe asili yao. Kharijina an taati llahi, walikataa kumtii Allah, wametoka katika taa ya Allah, kwa hiyo hawakumheshimu, hawakumsikiliza mtume wao. Mukadhibina lirusulihi, waliwakadhibisha mitume wote waliotumwa na Allah, kwa sababu umma ukipelekewa mtume wakimkataa, wanahukumiwa wamewakataa mitume wote, kwa sababu mitume ni kama timu, ni kama ndugu, wametumwa kazi moja hapa duniani. Ukimkataa mmoja unahukumiwa umewakataa wote. Na vitabu vya wahai vilivyoteremshwa vinatoka vyote kwenye Lauhul Mahfudhi, vinatoka kwenye asili moja. Ukikikataa kimoja ni sawa sawa umevikataa vyote. Fadhakara taala kaifa ahlakahum, kwa hiyo hapa Allah ametutajia amewaangamiza vipi. Wadamarahum, na kawateketeza hawakubakia. Wajaalahum ahaditha wa ibra, tokeo la kuangamizwa kwao Allah akalibakisha liwe ni historia na mazingatio. Kwa watakaoisoma hiyo historia nyoyoni mwao wapatie na mazingatio, wapate athari ya mazingatio. Alam tara kaifa faala rabbuka biad, hukuona namna gani alivyofanya Mola wako kuwafanyia watu wa Ad. Wa Thamuda, na wengine baada ya Ad wamekuja baada ya hapo watu wa Thamud. Hukuona pia na watu wa Thamudi walivyofanywa.
Alladhina, hawa ni watu ambao jabu sakhra bilwad, walikuwa wanachonga mawe majabali kwenye majangwa. Sisi tunatafuta viwanja kwenye ardhi tambarare tujenge, cha shimoni hukitaki, cha mlimani hutaki, unasema si mahala pazuri. Wao walikuwa wanaenda majangwani kwenye ile milima ya mawe, ndo viwanja vyao. Mtu anasema mlima huu wangu. Kwa hiyo mlima unasarifiwa, mtu anachonga kwa zana za mikono, akatengeneza mlango wa mbele, akaingia ndani, akatengeneza ukumbi, dining room, sitting room, living room, bedroom, ikatengenezwa nyumba, ikatolewa madirisha na ndani ikawa na wasaa mzuri. Watu wakajenga majumba ya fahari kwenye mawe, kazi ya sanaa ya kuchonga mawe. Thamudi wamefanya hivyo. Wathamuda, hujapata habari pia za watu wa Thamud. Alladhina, hawa ni watu ambao jabu sakhra, walikuwa wanachonga mawe bilwadi, kwenye majangwa yao yale. Wanaingia mle watu wanachukua jiwe hili langu, anachonga nyumba kwenye jiwe. Yani wakadhalika Thamud, hujapata pia taarifa ya watu wa Thamud. Alladhina qata'u sakhra aljibali, hawa walikuwa wanakata miamba ya majabali au ya milima, wanahatuha, wakawa wanachonga ndani ya mawe, buyutan, wanatengeneza nyumba, biwadi alqura, kwenye eneo mashariki ya kati hapo linaitwa Wadul Qura. Hapo ndo walipokuwa wanaishi watu hawa, na inasemekana mpaka wameangamizwa walikuwa wana miji 70. Miji sio nyumba, miji 70 iliyotengenezwa kwa nyumba za aina hiyo za kuchonga, mpaka wameangamizwa. Kanu yanhituna min aljibali buyutan aminin, walikuwa wanajenga nyumba imara kwenye majabali. Kanu yanhituna, walikuwa wanachonga min aljibali, katika majabali, buyutan aminin, nyumba ambazo ni imara, anaishi humo anaishi mahala salama. Wakanat masakinuhum fil hijri baina alhijaz wa Tabuk, maskani au makao makuu ya taifa hili ilikuwa ni eneo linaloitwa Hijri. Jina lao jingine wanaitwa Ashabul Hijri. Hawa Thamud walikuwa kwenye hilo eneo linaloitwa Hijri. Eneo hili lilikuwa lipo mashariki ya kati, baina alhijaz wa Tabuk, baina ya Maka na Tabuk, hapo katikati ndo ilipokuwa maskani ya watu wa Thamud. Qala almufassirun, wanasema wanawachuoni wataalamu wa tafsiri, awwalu man nahata aljibala wasukhura, watu wa mwanzo kuchonga majabali na mawe ya mwamba, warikhami, na sehemu ambazo ni ngumu. Si kawaida kwa sasa watu kutengeneza makazi. Kabilatu Thamud, makazi hayo waliyatengeneza kabila ya Thamud, watu wa Thamud. Wakanu liquwatihim, na hawa nao walikuwa wana nguvu. Kwa hiyo walikuwa kwa sababu ya nguvu zao, yukhrijuna sukhura, wanatoa yale mawe yale, wayunakibuna aljibala, wanatoboa au wanachokoa majabali, wayajalunaha buyutan, wanayatengeneza mle ndani ni nyumba, lianfusihim, kwa ajili ya makazi yao. Mtu anatengeneza nyumba kwa kuingia ndani ya jiwe akachonga, akalisarifu anavyotaka, akatengeneza nyumba nzuri tu ya salama ya fahari ya kuishi na familia yake. Wakad banau 1700 madinatin, na anasema wamejenga miji, sio nyumba. Banau, wamejenga 1700 madinatin, miji 1400, miji alfan 1000 wa sabumaati na 700, 1700 madinatin, miji, kulluha bilhijarati, miji hiyo yote ilikuwa ni sanaa, architecture yake ni hiyo, kuchonga mawe. Biwadi lqura, kwenye hilo eneo linaloitwa Wadi lqura. Na hawa nao walikuwa wana nguvu, lakini kwa mujibu wa kauli ya Allah, watu wa Adi ndo walitangulia mwanzo, na kasema hajaumba watu kama hao mfano wake. Nguvu za hawa wachonga mawe zilikuwa ndogo kuliko nguvu za watu wa Adi. Mnaipata hiyo picha? Mnaenda vizuri na kauli za Allah? Kwa hiyo nguvu zilipungua kidogo, lakini na hawa nao walikuwa jeuri vile vile. Wamesoma, wanakuta katika historia kilichowasibu wenzao kwa kosa la ukafiri, na wao wakafanya vile vile. Anachoambiwa Mtume na watu wake wa umati wake, wajifunze kilichopita, wao wajifananishe na hao. Wana ubavu kweli? Wengine wababe waliokuja baada ya hao wa Firauna, hamjapata pia taarifa za Firaun dhil autadi, aliyekuwa na vigingi. Wa Firauna dhil autadi, na Firauni aliyekuwa na vigingi. Autad ni jamu au plural ya neno watad. Watad ni pegi, kama vile sisi tukijenga tukifunga nyuzi za kuweka alama za kiwanja tunaweka pegi mle. Au watu wakitengeneza hema, basi hema lile shuka lake au canvas, turubali linakuwa linapigiliwa kwa pegi huku, linakazwa vizuri lihimili upepo. Kwa hiyo zile zinazopigiliwa kushikilia hema ni autadi pia. Sasa kaitwa Firaunu dhul autadi kwa nini? Yani wa Firauna dhil autadi. Wakadhalika hujaipata vile vile taarifa au habari Firaunu taghiyati ljabbar, huyu Firauni muasi aliyekuwa mbabe. Dhil junudi waljumui waljuyushi, alikuwa ana majeshi, ana raia wengi wanaomtii, alikuwa na vikosi tofauti tofauti. Katika mtu aliyebuni kwenye ufalme wake vikosi vingi ni Firauni. Mtindo wake wa kuendesha nchi na mfumo wa ulinzi na usalama labda ndo wanauiga watu wa zama hizi. Kabla ya Firauni, alichokifanya Firauni huko nyuma hawakufanya methodi kama hiyo. Kwa hiyo kaitwa Firaunu dhil autadi kwa sababu alikuwa ni Firaunu ataghia. Kwanza ni mtu alikuwa akamkataa Mungu, hakutaka kusikia habari ya Mungu, yeye mwenyewe kajiita Mungu, akasema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sifahamu kama mna Mungu mwingine zaidi yangu mimi. Firauni huyo. Alafu akasema ana rabbukumul a'la, kama yuko Mungu Rabbu, mimi ndo wa juu zaidi kuliko huyo mnayemfikiria, huyo Firauni. Dhil junudi, alikuwa na majeshi. Jundiyun ni jeshi, kama hapa kwetu Tanzania tuna majeshi ya ulinzi yale yanayopigana kulinda mipaka yetu. Waljumui, alikuwa na wafuasi wengi, watu wengi wanamheshimu na wanamtii. Hawakumsikiliza mtume wa Allah kwa sababu ya kumtii mfalme wao Firauni. Waljuyushi, jundiyun ni jeshi na jaishun ni jeshi vile vile, lakini hii aljuyushi ni kwamba alikuwa na mtindo wa kutengeneza vikosi mbalimbali. Kama hapa kwetu jeshi tunalo la ulinzi, lakini tuna polisi, naita jeshi la polisi, jeshi la usalama, jeshi la uhamiaji, jeshi la JKU, tuna vikosi sijui vya KVZ, tuna hivi na hivi. Yani huu mtindo wa kubuni tu kikosi hichi kikosi hichi, KM. Unaona, kwa mfano kama huo, Firauni ndo alikuwa akiona iko haja ya kutengeneza kikosi maalum kwa shughuli fulani, anatengeneza, anaunda vikosi. Kwa hiyo akaitwa ana majeshi mengi, ana vikosi vingi. Allati, vikosi alivyokuwa anaunda, tashuddu mulkahu, lengo lake ni kujikita kwenye ufalme wake tu, anajihakikishia kubaki madarakani mpaka itakapotokezea siku ya kutokezea. Sijui kama alikuwa anaamini kuwa atakufa, maana yeye ndo kajiita Mungu, alitaka awe rais wa maisha.
Qala Abu Suudi, amesema Abu Suudi, wasafa bidhalika, Allah amemsifia dhul autadi likathrati junudihi, kwa sababu alikuwa ana vikosi vingi, ana majeshi mengi. Wa khiyamihim, na hivi vikosi au vya majeshi wanapopelekwa kwenye detach wanakuwa wanatengeneza mahema. Kwa hiyo mahema huwa yanahitaji watad, inawezekana ikawa ni sababu ya kuitwa dhul autadi. Wa khiyamihim, na mahema yao, allati, mahema ambayo yadhribunaha fi manazilihim, wanajenga mahema yao kwenye sehemu wanazokwenda kikazi kukaa. Au maana nyingine kuitwa dhil autadi litadhibihi bil autadi, ni kwa sababu ya mtindo wake wa kuadhibu kwa kutumia hizo autadi, pegi. Katika adhabu alizokuwa anatoa Firauni za kifo, anawaadhibu watu kwa kuwapigilia pegi. Anakunjuliwa mtu jangwani, kuna misumari mirefu miembamba, analazwa chali chini mtu, mikono inakunjuliwa, kwenye kiganja hichi panapigwa msumari kwa nyundo nzito mpaka uzame wote kwenye udongo, na mkono huu unapigwa msumari, na miguu yake ina mguu wa kulia unapigwa msumari na wa kushoto unapigwa msumari. Hasa hata kama atajipapatua astahimili maumivu, lakini mwisho atachoka kwa sababu ya maumivu na njaa na kiu, anakufa hapo hapo. Hiyo ni moja katika methodi ya adhabu za Firauni. Kwa hiyo inamkinika, anasema shekhe, kaitwa dhil autadi kwa sababu ya kutumia hizo autadi kuwaadhibia watu. Moja, ana vikosi vingi, ni kama vigingi vyake vya kujikitisha kwenye utawala. Pili, alikuwa ana maaskari, kila wanapokwenda wanajenga mahema, wanatumia hizo autadi. Tatu, alikuwa na tabia ya kuwaadhibu watu kwa kuwapigilia chini na hizo autadi. Yote ya Firauni hayo. Kwa hiyo sisi tunaambiwa hujaona habari ya Firauni, hujapata elimu ya yaliyomsibu Firauni, dhil autadi. Alladhina, hii sasa inakuja kwa wote, Adi, Thamud na Firauni. Alladhina, hawa ni watu ambao ni watawala ambao taghau fil biladi, walichupa mipaka ya ukafiri na uasi kwenye miji yao, kama wanavyopinga watu wa Maka kumpinga mtume wao wa zama zao, na hawa wanaotajwa hapa waliwapinga mitume waliopelekwa kwao kwa zama zao. Hujapata taarifa zao? Adi, Thamud, Firaun. Alladhina, hawa ni watu ambao taghau fil biladi, walifanya jeuri na kupindukia mipaka kwenye miji yao wakati wao. Yani ulaika almutajabbarina, hawa watu waliojifanya wababe majabari, Adan, watu wa Adi, wa Thamuda na watu wa Thamud, wa Firauni na Firauni. Hawa wote alladhina ni watu ambao tamarradu wa atau an amri llahi, walijifanya jeuri na wakaishupalia amri ya Allah. Ilipokuja amri ya Allah kwao wakaikataa, wakafanya watakavyo walivyozoea. Wajawazul hadda, tena walichupa mpaka, fi dhulmi wa tughyani, katika dhulma wamewadhulumu sana watu, wamewadhulumu sana watu, na wakawa wanatoka katika taratibu za dini, wakamwasi Allah. Fa aktharu fiha alfasada, tena watu hawa wote kwa zama tofauti walikithirisha kwenye miji yao ufisadi. Yani fiha, kwenye hiyo miji yao walimoishi walikithirisha ufisadi. Mpaka sasa mafisadi wapo wanalalamikiwa, mijizi, miuaji ipo bado. Fa aktharu fiha alfasada, wamekithirisha ufisadi, yani uharibifu katika maeneo yao. Yani fa aktharu fil biladi dhulma waljaura walqatla, watu wote wa mataifa yote hawa walikithirisha kwenye miji yao dhuluma, wamewadhulumu watu. Waljaura pia ni dhulma, Wamewadhulumu watu wakawafanyia jeuri. Walqatla, na wamekithirisha mauaji, wameua watu wengi ambao hawakustahiki kuuawa. Lakini mtu akishakuwa yuko mahala pa maamuzi, yeye kwake inamuia sahali, wepesi tu, anasema sina shida kuua hata watumia mpaka 200, we ua tu, wasizingue bwana. Anajiidhinishia mwenyewe kuua watu. Wasaira almaasi, pamoja na hayo wamefanya maasi mengine mbalimbali, wal atham, na madhambi. Fasabba alaihim rabbuka sauta adhab, wote hawa mataifa yaliyotajwa hapo, fasabba alaihim rabbuka, aliwachapa Mola wako sauta adhabin, mjeledi wa adhabu. Asab ni kitu kinachokuja haraka mara moja, kama kupiga fimbo. Fasabba alaihim rabbuka, aliwachapa Mola wako mataifa hayo sauta adhabi, mjeledi wa adhabu. Yani aliwashushia adhabu ghafla tu bila wao kutegemea. Muda mwingi walipewa, wamewaidhiwa sana, lakini siku Allah alipoamua kufanya maamuzi, maamuzi ya Allah yaliwafika ghafla tu, hawakujipanga, hawakuwa na precaution. Faanzala alaihim rabbuka alwanan shadida, Mola wako aliwateremshia namna mbaya, min aladhabi, ya adhabu, bisababi ijramihim wa tughyanihim, kwa sababu ya makosa yao na kule kuchupa kwao mipaka. Wao ni viumbe hawakutambua hadhi yao, wakampandia juu muumba wao, wakajiona wao wanajua kuliko yeye, chao wakakiona bora kuliko walicholetewa. Kwa hiyo Mola wao akawaadhibu. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, istumila lafdhu sabbi, pametumiwa neno sabbi hapa, fasabba alaihim, limetumiwa neno sab liktidaihi surati, kwa sababu asab ni kitu kinachokuja haraka, spidi, chapu chapu tu, finuzuli, katika kushuka kwake, kama fimbo inatoka kwenye mkono wa mpigaji inaingia mwilini mwa mpigwaji mara moja tu. Kwa hiyo limetumika hili neno liktidaihi surati fi nuzuli ala almadhrubi, kwa sababu tupate ile picha ya ule urahisi, kasi inayokuwa inatumika ikamfika aliyepigwa. Wamepigika hawa watu ghafla bila ya kutegemea, kama Firauni katoka kwake anamfata Musa anayekimbia na watu wake, wawadhibiti wawarejeshe mjini. Hakutegemea kabisa kama litamfika jambo baya. Kaona ana majeshi mengi na alivitumia vikosi vyake vyote, akawachukua na mawaziri wake wa serikali na watendaji muhimu wote, akawaambia twendeni tukawarejeshe. Watu wanakimbia, simuwaache tu waende, hawajakuibieni kitu, kwa usalama wao asema lazima warudishwe. Kilichowafika ndo kikawafika huko, hawakukipanga na hawakuwa na safety precaution yoyote waliochukua. Na hao watu wa Adi nao na ubabe wao wamepelekewa upepo, wingu limetanda la gharika, wao wanafurahi, wakasema hadha aridhu mumtiruna, wingu hili litatuletea mvua. Tena wakawa wanashereheka kwa kuimba, kupiga ngoma na kunywa pombe, kwa sababu walipigwa adhabu ya ukame miaka 3, halijaja hata tone la mvua, mazao hakuna, njaa imekithiri. Walipoona wingu wakasema hadha aridhu mumtiruna, hii mvua tutanyeshewa maji sasa hivi tutalima. Mtume wao akaambia hiyo sio mvua, bal huwa mastajaltum bihi rihun fiha adhabun alim. Hichi ndo kile mnachokihimiza kila siku, mnasema hiyo adhabu mbona haiji, mbona haiji? Ndo ile sasa, ile adhabu, ule upepo, dhoruba, na ina adhabu kali ndani yake. Hawakumwamini, ndo kwanza wanafurahi. Kwa hiyo ndo likatumika ili neno sab, kwamba adhabu ya Allah imewafika ghafla, na iliposhuka hawakuwa na namna ya kujinasua, au kama mnavyosema nyinyi, hawakuweza kupapatua. Adhabu imeshuka na kuangamiza moja kwa moja. Hao watu wa Thamud wao wameletewa ukelele tu ukawateketeza. Kama qala alqail, kama alivyosema msemaji, Sababna alaihim dhalimina siyatana, tumewachapa, yani tumewashushia juu yao madhalimu mijeledi yetu. Yani wao wana mahasimu zao wamepigana, mahasimu wakashindwa, wanasema jinsi tulivyowapiga, yani wala wao hawakutegemea, tumewachapa mara moja. Walmuradu annahu taala, makusudio ya aya ni kwamba Allah mtukufu anzala ala kulli taifatin, amewashushia kila taifa katika mataifa aliyoyataja hapo, nauan min aladhabi, amewashushia namna yao ya adhabu, na imewajia bila ya matarajio, bila ya kujitayarisha, kwa hiyo ikawa ni wenye kuangamia. Fa uhlikat adun birrihi, watu wa Adi wameangamizwa kwa upepo. Wa thamudun bisaiha, watu wa Thamudi wameangamizwa kwa ukelele, sauti ilikuwa kubwa ikawateketeza wote. Wa Firaun, na watu wa Firaun, wa junudihi, wa Firaun wa junuduhu, Firauni na majeshi yake, bilgharaqi, wao wameangamizwa kwa kuzama maji. Yani Firauni kaingia kwenye mtego, hata mtu majununi angelikwepa mtego ule, lakini ndo jambo akishalipanga Allah halina excuse. Hamani, waziri mkuu wa Firauni, inasemekana alimwambia mfalme wake, mzee, we tangu kupata akili yako hapa duniani ushawahi kuyaona maji kukaa hivi? Yani Musa akapiga fimbo kwenye bahari, ikaachana, ikatengeneza njia ndani ya bahari, njia za kupita kwa mguu. Maji yamejitenga tu huku na huku, huku na huku, zikafanyika njia 12 wapite makabila ya wana wa Israeli 12, ile kujigawa kwao wapate kuvuka pale fasta. Firauni naye kafika pale eneo la tukio, kawaona wana wa Israeli wanapita kwenye njia kavu kwa miguu. Yeye majeshi yake wana farasi. Hamani akaambia, hebu subiri kwanza mzee, we katika ufahamu wako hapa duniani ulishayaona maji kukaa hivi? Yaani kujitenga hivi na hivi, yakatengeneza njia katikati, hayajawekewa ukuta wala kioo, maji yenyewe tu yakae hivi. Akasema sijapata kuona. Basi mimi ushauri wangu, bora turudi, tumwachie Musa na watu wake. Hapa kuna namna, bora turudi. Firauni kamfokea waziri wake mkuu, kaambia, we mwoga mkubwa, we pumbavu, wale wanapitaje sisi tushindwe kupita? Twende. Akaamrisha vikosi, nenda. Wapanda farasi wanaenda na farasi wao. Cha ajabu, wale watu mle wanaenda kwa mguu, hawa wenye farasi hawawafikii. Wanajitahidi kuchapa farasi waongeze mwendo, wale wanaenda kwa mguu hawakuwafika mpaka wamevuka ng'ambo ya pili ya bahari. Kufika ng'ambo ya pili, Musa analalamikiwa na watu wake, wanamwambia watatufika hawa, watatukamata hawa. Musa akaambia inna ma'iya rabbi sayahdini. Pale kajitoa kwamba Rabbuna, akaambia kama hammuamini Mungu, mimi ninamwamini Mola wangu ataniokoa. Na alipofika ng'ambo ya pili, Musa alitaka apige ile bahari maji yarudi kama alivyoipiga yakaachana. Allah akamwambia watrukil bahra rahwa, bahari iache kama ilivyo, wewe nenda songa mbele na watu wako. Innahum jundum mughraqun, hawa watu hapa ndo wamepangiwa leo kughariki. Achana nayo hiyo bahari hivyo hivyo. Watu wanakuja na mafarasi wao, wale weshavuka kwa mguu wanaenda, hawa hawakufaulu kuvuka. Na ile kuambiwa iwache bahari, angeipiga ingerudi, lakini huko kuna wengine ng'ambo ya pili hawajamaliza kuingia, wanatakiwa wote waingie humu. Kwa hiyo walipomaliza kuingia mtegoni, Allah akayarejesha maji kama dasturi yake, kiulaini, as simple as ABC. Wakafa hapo, serikali nzima, mfalme, mawaziri wake, wakubwa wa majeshi na askari wadogo wadogo, wote wakafa pale kwenye maji. Kwa hiyo ndo Allah akatumia neno fasabba alaihim rabbuka sauta adhabi, kawachapilia mbali Mola wako mjeledi wa adhabu, yani kawagharikisha ghafla tu.
Wenyewe hawakutegemea, maana kama wangekuwa wanategemea kutatokea kitu mbaya wasingekwenda, au wangelisema tumetubu kama watu wa Yunus. Lakini hawa wamekaa na ubabe wao mpaka wameangamizwa. Hii ndo maana yake. Anasema anzala Allahu ala kulli taifatin, Allah amewashushia kila taifa katika mataifa hayo matatu nau'an min aladhabi, namna ya peke yake ya adhabu. Fa uhlikat adum birrihi, watu Adi waliangamizwa kwa upepo. Wa Thamud, na watu wa Thamud. Uhlikat Thamud, waliangamizwa watu wa Thamud bisaiha, kwa ukelele. Wa Firaunu, na aliangamizwa Firaunu wa junudihi, na majeshi yake, bilgharaqi, kwa kuzama maji. Wao wamezamishwa kwenye maji baharini, serikali nzima ikazama baharini. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu katika sura nyingine, Suratul Ankabut, fakullan akhadhna bidhambi, kila taifa tulilipa adhabu yake, tuliliangamiza kwa adhabu yake. Faminhum, wako wengine, man arsalna alaihi hasiba, tuliowapelekea upepo. Wa minhum, na wengineo, man akhadhathu saiha, wako waliochukuliwa na ukelele. Wa minhum man khasafna bihi al-arda, wengine tuliwazamisha ardhini kama Karun, kazama ardhini, nchi kavu pagumu, akadidimia yeye na majumba yake na magodauni yake ya mali, ili asije akalalamika mtu akasema Mungu wa Musa jambazi. Kamwangamiza Firauni kwa sababu alikuwa anataka mali zake, hakutaka hizo lawama, kamzamisha yeye na mali zake zote, mali zake ambazo Allah anasifia, wa atainahu minal kunuzi, tumempa hazina za mali za ardhini, ma inna mafatihahu, zile funguo tu za magodauni yake, latanuu bil usbati ulil quwa, zinamlemea mtu mwenye nguvu wa wakati huo. Yani ukiambiwa ubebe funguo, kicha cha funguo tu utashika adabu yako, funguo za magodauni ya mali. Basi yeye na magodauni yake na nyumba zake za kuishi za fahari kazama nazo. Kwa hiyo akasema wa minhum man khasafna bihi al-ardha, wako wengine tumewazamisha ardhini. Wa minhum, na wengine, man aghraqna, tumewazamisha maji, wamekufa maji. Inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako yupo katika malindizo. Tutaishia aya hiyo kwa leo. Inna rabbaka, hakika ya Mola wako, labil mirsadi, yupo kwenye malindizo, yuko katika position ambayo anaangalia kinachofanyika bila ya wanaoangaliwa kujua. Ndio hiyo mirsad. Mnachunguzwa nyewe wenyewe hamna habari, mchunguzaji anachukua points tu anazozitaka. Inna rabbaka, hakika ya Mola wako, labil mirsad, yupo kwenye malindizo. Tutakuja kuondokea aya hii kwenye darsa nyingine. Kwa leo tuweke hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walfajri, ninaapia alfajiri. Walayalin ashri, naziapia na siku 10 ambazo ni za mwanzo za mfungo tatu. Washaf'i walwatri, ninaiapia nambari shufa na nambari witri. Walaili idha yasri, na ninauapia usiku pale unapoondoka. Hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, katika hivyo kuna kiapo kilichomgusa mwenye akili. Alam tara kaifa faala rabbuka biadin, hukuona namna alivyofanya Mola wako kuwafanyia watu wa Adi. Iram, hawa ni kabila la Iram. Dhati la imadi, lilikuwa ni kabila la watu wanaojenga majumba marefu. Allati, ni watu ambao lam yukhlaq mithluha fil bilad, hawajaumbwa tena mfano wa hao katika miji mingine siku zilizoendelea. Wa Thamud alladhina jabu sakhra bilwad, Pia hujapata taarifa za Thamud ambao walikuwa wanajenga nyumba kwenye mawe, wanachonga mawe wakatengeneza nyumba za kuishi. Wa Firauna dhil autad, hujapata na habari za Firauni mwenye vigingi. Kwa ujumla hawa wote alladhina taghau fil bilad, ni watu waliofanya jeuri wakachupa mipaka kwenye miji yao kwa zama tofauti walizoishi. Fa aktharu fiha alfasada, walikithirisha ufisadi kwenye nchi zao, hawakutengeneza waliharibu. Fasabba alaihim rabbuka sauta adhab, Mola wako akawachapilia mbali mjeledi wa adhabu. Wa ala hadha alqadri yaqif, wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mwalimu, mimi nilipo hapa
Hapo ulipo.
hapa nilipo.
Naam.
Hii aya ya pili hii,
Walayali nashir.
walayali na ashr, hii masiku 10.
Naam.
Na ikiingia msimu wa fungo tatu, maulama wengi wanakutana kuhusu ile kisimamo cha Arafa. Sasa nataka kufahamu, ufanye kheri yoyote tu kwa siku ile, ama kufunga haifai kwa siku ile.
Kilichozungumzwa kwenye aya sio siku ya Arafa wala si swala la mvutano wa watu. Panazungumzwa kuanzia mwezi mosi mfunguo tatu mpaka mwezi 10 mfunguo tatu. Hizi ni siku tukufu, amali njema zinakuwa na thamani zaidi kuliko siku nyingine, kama vile Lailatul Qadr tunavyoona ni bora kuliko miezi 1000. Siku hizi jitume kufanya kheri. Hatujazungumza habari ya Arafa wala nini hapa, tunazungumza siku 10 hizi kwa ujumla wake ni siku tukufu. Amali za kheri ziko nyingi, sio kufunga tu peke yake, nyingi tu. Hata kama hukufunga we piga ubwabwa wako tu, haina shida, lakini fanya nyingine zilizo ndani ya uwezekano na wewe kufanywa.
Sawa sawa. La kwanza, la pili, nisaidie hapo.
Haya,
Imamu anaposwalisha hapa, seme swala la asri ni rakaa 4, akaswali ye mwenyewe kwa mtazamo wake anahisi kama hajasahau, lakini akaipiga raka ya 5 huku maamumu anamkumbusha, lakini yeye kwa anavyoswali anahisi mimi nakamilisha ya 4.
naam.
Sasa pale unatakiwa wewe imamu, madamu kushafahamu kama hii imamu hii raka ya 5, wewe unataka umfuate yule ama usifuate, ukaita tahiyatu salamu.
Unatakiwa umfuate, mfuate mpaka mwisho atakapomaliza, alafu wewe utaleta sijida mbili za kusahau, zinaungia kile kilichozidishwa ambacho sicho, ambacho wewe una uhakika. Yeye atakuwa hana makosa, kwa sababu akiwa na shaka anatakiwa ajengee yakini kwenye msimamo mmoja, hii ya 4 ya 5, yeye mwenyewe anaona ya 4, basi sharia inamruhusu kufanya hivyo.
Yes.
Anajengea yakini kwamba hii ni ya 4, kwa hiyo nakamilisha. Na kumkhalifu amri kwa sababu kumkhalifu imamu kwa mambo yasiyokuwa ya msingi ni kosa. Kwa hiyo akiachiwa mtu kutrace makosa madogo madogo ya kibinadamu, hiyo sala itakuwa ina vurugu yote. Lakini tumewekewa nidhamu, ju'ila al-imamu liyutamma bihi. Mtume ndo anasema maneno hayo, ju'ila al-imamu liyutamma bihi. Mumepewa nidhamu ya kwamba ibada zenu ziwe na kiongozi. Kajaliwa huyu imamu awe ni mwenye kufuatwa na maamuma wake. Umefahamiana? Fa idha kabbara fakabbiru, akianza yeye kuleta takbiri na nyinyi ndo mlete takbiri. Wala tukabbiru hata yukabbir, musitangulie nyinyi kuleta takbiri mpaka yeye aanze, ndo heshima alopewa. Sasa wewe utajiona mimi nimemzidi huyo elimu, naanza tu Allahu akbar, yeye ndo kwanza anaangalia safu, we nani sasa?
Wa idha rakaa farkau, akisharukuu yeye na nyinyi ndo mrukuu, maana hutakiwi umtangulie imamu. Wala tarkau hata yarkaa, wala nyinyi maamuma msirukuu mpaka aanze yeye kurukuu. Wa idha sajada fasjudu, akisha sujudi yeye na nyinyi ndo mnasujudi. Wala tasjudu hata yasjud, wala msitangulie nyinyi kusujudi mpaka asujudi yeye imamu. Hii ni nidhamu ya kiibada. Sasa sio jambo dogo, wewe umeona na mukhalifu nafanya kivyangu, panakosekana ile mantiki ya jamaa na inavunjika thamani ya swala ya jamaa. Hupaswi kumkhalifu kwa kosa kama hilo, mfuate. Mmefahamiana? Jana si ulikuwepo kule sahaba, nimetoa kisa cha kwamba mtume mwenyewe alisahau. Yale yote ni mafunzo kwetu sisi ubinadamu, unaweza ukamtokezea mtu mahala popote. Msikiti wa Miembeni ule mwaka 1956 58, wakati huko kuna vyama vingi vya siasa. Msikiti wa Miembeni walikuja kuambiwa watu, bwana, leo wapinzani wamesema watakuja kushambulia msikitini. Kulikuwa kuna vurugu vurugu hivi za kiushabiki ushabiki wa siasa. Sasa imamu kaipata ile taarifa kwamba tutakuja kuvamiwa hapa, lakini hajui saa ngapi. Kasalisha sala ya alasiri, lakini kwa ni siku za upepo upepo hivi mkali. Wamekwenda rakaa ya kwanza, rakaa ya pili, rakaa ya tatu, wako kwenye sijida, upepo ukavuma, ubao wa dirisha ule ukapiga pa! Watu wako kwenye sijida, walikaa kwenye sijida, walikaa kwenye sijida, walikaa kwenye sijida. Wakasema imamu vipi, yupo? Lakini yule wa mbele pale kanyanyuka kidogo kuangalia, imamu hayupo kiblani. Na msikiti wa Miembeni kama mnavyojua, mbele hakuna mlango kule, lakini walioko pale mbele hawakujua katoka vipi, kapitia wapi. Imamu hayupo, kaona mashambulizi tayari. Sasa kukupa picha kwamba binadamu ana madhaifu yake, linaweza likamsibu jambo akafanya makosa kwenye ibada. Mfano huo nakupa. Sasa walobakia, akatoka mtu pale akaenda akaongoza, Allahu akbar, watu wakanyanyuka. Anamaliza sala, imamu mwingine, aloanza mwingine, anamalizia mwingine. Sasa hivi vitu kidogo, kakosea kidogo na mkhalifu, kakosea kidogo, nidhamu hakuna. Tumepewa hiyo discipline, tumfuate. Kwa hiyo kama kuna kosa kafanya, mfuate. Halafu mtafanya discussion kama ile nilokupa pale. Mtume si walifanya discussion, kaulizwa umekosea au umesahau? Akasema sijakosea wala sijasahau. Sasa pale mtaelezana kilichojiri, halafu mtafanya correction. Wallahu aalam. Hamtakiwi muhasimiane, muvunje vunje jamaa kiholela holela tu. Wallahu aalam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.